Nafurahi sana kwamba tumefikisha miaka hii 15 ya Ulingo. Waliofikisha miaka 30 imefikishwa ya Beijing. Baada ya Beijing tukahamasika zaidi mpaka ikaanzishwa Ulingo. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana. Ulingo imekuwa ikiendesha mafunzo, kuna wabunge wengi sasa hivi ni wabunge, madiwani. Ulingo ndio alikuwa chachu ya kuhamasisha wakina mama sehemu mbalimbali nchini. Ulingo ilifanya kazi kubwa chini ya mwenyekiti wake Mama Anna Abdalla. Kama mnavyojua, Ulingo ilikuwa haina chama kimoja, ni muunganiko wa vyama vyote, viongozi wa vyama vyote walikuwa wanakaa pamoja, wanaita na wanachama mbalimbali wa vyama mbalimbali. Nia yetu ilikuwa kumuinua mwanamke regardless anatoka chama gani, na hilo tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana hata vijijini utakuta leo kina mama wanajitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Vyama vya siasa vyenyewe ndio wa kwanza ambao tunatakiwa kwenye vyama vya siasa tuteue wanawake. Ukiangalia mwaka uchaguzi uliopita wanawake wengi walijitokeza. Kwa hiyo tunatarajia na sasa wanawake wengi ambao wako tayari wameshapata nafasi ya viti maalum. Viti maalum vilikuwa ndio vimeitwa maalum, maana yake vilikuwa viti vya uwezeshaji, wanawake waweze kupata nguvu, ujuzi na pengine hata pesa za kuweza kuingia kwenda kugombea majimboni. Kwa hiyo tunatarajia sana kwa mwaka huu kina mama wengi ambao tayari wamesha hudumu kwa miaka 10, 15, kuna wengine wamefika mpaka 25. Tuachie sasa na vijana, kwa sababu zile nafasi ni za kuwawezesha. Wakishaweza, kama umeshakaa bungeni mpaka miaka 20 kwenye viti maalum, bado unashindwa kuingia kwenye jimbo, basi huwezesheki, umeshindwa kujiwezesha. Kwa hiyo otherwise kukataa kuondoka ni kama choyo. Ile ni nafasi ambayo iliombwa kama wale walioiomba mwanzo nafasi ya viti maalum, kina Mama Meji, kina Mama Anna Abdalla bado wapo hai, wangeng'ang'ania wangekuwa bungeni hadi leo, lakini walikaa miaka 5 wote wakaingia majimboni. Kama kushindwa wameshindwa majimboni, wameachia majimboni. Kule Zanzibar kina Mama Teresa Olban, kina Mama Asha Simba Makwega, hao ndio walikuwa champions wa kuomba viti maalum, walivipigania sana. Hakuna watoto wao ambao wako bungeni waseme hivi sisi ndio tulihangaika. Hawakuwa na choyo. Siasa haitaki choyo, ni kupeana hizi nafasi. Mimi mkwamo ninauona, mimi nimekaa bungeni, nimekuwa mbunge wa viti maalum kwa miaka 10, nikaingia jimboni nikashindwa. Kwa bahati nzuri nikateuliwa kwa mbunge tena, nikawa mwenyekiti wa UWT. By virtue ya kuwa mwenyekiti wa UWT nikapata nafasi ya ubunge. Naelewa tatizo sio kama wanawake hawawezi kuogopana, ndio hicho kitu umewezeshwa. Unamwogopaje mbunge mwenzio? Nenda kapambane naye. Kama kwenye jimbo kukitokea majimbo mapya, ingieni kagombeni, ili idadi ya wanawake iwe kubwa zaidi. Maelekezo hayo, mimi nishakuwa mjumbe wa baraza kuu la UWT, imo kwenye minutes ilipitishwa kwamba baada ya miaka 10 uwe ukomo. Tulipitisha ukomo wa miaka 10 waingie majimboni. Utekelezaji wake ndio umekuwa mgumu. Ikifika watu wakishafika miaka 10 sasa tunabakia tunatazamana kwenye sura, yule naye tumwambie aende bungeni, aende jimboni, yule ataweza jimboni, that's all. Lakini kwa UWT wenyewe tulikishaweka ukomo na huko kwenye makabrasha ya UWT. Shida kwa siasa sasa hivi kidogo ni mimi sizielewi vizuri sana. Najua sisi huko kwetu kulikuwa kuna uchawa. Kwa hiyo hizi nafasi zinapatikana kwa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo shida kubwa kwa wanawake kujiamini pengine. Kwa Kwa sababu nafasi hizi sio za kugombea, kuteuliwa. Hizi ni nafasi za kuteuliwa. Kama mnavyoona, mheshimiwa wetu, mama yetu Dr. Samia amejitahidi kuteua wanawake sehemu mbalimbali. Kwa kweli apewe maua yake. Ukienda kila mahali, wakurugenzi wa nini wa nini wapo. Amethubutu mpaka kumteua kwa mara ya kwanza katibu mkuu wa vijana wa CCM, UVCCM, mwanamke, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo sisi tunasema hizi nafasi za kwenye chama, chama ndio kitatubadilishia hii 50-50. Vyama vyenyewe, ndani ya vyama kunatakiwa kuwe na 50-50, ambayo ni ngumu kwa sababu kuna kitu ambacho pengine wanawake wanashindwa kukiona, kukishabikia kuingia kwenye chama. Chama unatakiwa uanzie mbali. Chama wengi mnaona ambao wamepanda wameanzia mbali. Sasa uwezo mimi najua watu ambao nimefanya kazi nao nikiwa kwenye chama, nikiwa mjumbe wa kamati kuu, walikuwa vyuoni, nilikuwa na watrain vyuoni, tunaenda tunatoka kule na uzungumza, mara niko Mzumbe, mara niko UDSM, tunazungumza nao. Hao karibu wengi wamepata nafasi kwenye chama. Kwa hiyo vijana waanze siasa bado wakiwa wadogo, wasingojee wakiwa wakubwa, hasa wanawake. Wasiconcentrate kwenye masuala ya kusubiri nitateuliwa. Huwezi kuteuliwa, lazima uwe na background ya siasa, kwa sababu siasa sio uende pale kuna darasa la kufundishwa, hapana. Uchawa, lakini halipendezi kwenye vyama. Tusingependa kuwa watu waende kwa merits, sio kwa uchawa. Na unapo machawa wengi, sijui tu unaweza ukaita machawa, no, hakuna wingi wa machawa. Chawa wengi wanakuwa lazima wanakuwa na sababu za kufika huko. Lazima atasema uongo, fitna, majungu ndio anawafikisha hapo. Utasema lako la uongo utalitengeneza, hata likiwa lina ukweli, lakini uongo unaweza ukazidi, ukapendeza, ukaonekana huyu mkweli kasaidia, kumbe unamuumiza mwenzio. Tumeona juzi juzi hapa mpaka mama anarudi nyuma, anachagua huyu, anarudi nyuma, ana realize kwamba hapa pengine palikuwa hivi, anasahihisha. Sasa tunawapa viongozi wetu wakati mgumu.
Wakati tunaanzisha Ulingo, lengo letu kubwa ilikuwa ni kuibua taswira ya mwanamke katika ngazi za uamuzi na michakato mbalimbali ya kidemokrasia. Kubwa kabisa tulianza kwa nguvu kubwa kwa sababu mwanzo ulikuwa ni mgumu. Naomba niwe mkweli, mwanzo haukuwa mrahisi kuleta wanawake kutoka vyama tofauti. Nadhani mtakumbuka ndio enzi zile za migogoro ya kutaka maridhiano, kuitana mafisadi na kila kitu. Lakini tulipoweza kuainisha lengo letu ni nini, tulitulia na tukaendelea. Mafanikio yetu makubwa tunaanza kuyahesabu tangu wakati wa kuandika katiba mpya. Mchakato ule tuliusimamia, na unavyohusikia huu msamiati wa 50-50 ulitokana na nguvu kubwa na ushawishi mkubwa ambao ulitokana na Ulingo, ushiriki wa Ulingo ambao tulishirikiana na wenzetu asasi za kiraia za wanawake ambao tulipigania ile. Lakini baada ya mchakato ule kukwama, tuliweza kuanza kuingia katika michakato sasa ya kidemokrasia. Kwa hiyo 2015 tuliweza kusimamia, kuomba na kuruhusiwa kusimamia uchaguzi, lakini sisi tulikuwa tunatazama masuala ya unyanyasaji ukatili wa kijinsia unaohusiana na uchaguzi. Na manake kabla ya hapo ulikuwa ukisema wanawake wananyanyasika, wanakuambia leta ushahidi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sisi Ulingo tuliweza kusimama na kutengeneza ushahidi wa jinsi gani ambavyo wanawake wa Tanzania wananyanyasika katika uwanja wa siasa na hasa nyakati za uchaguzi. Lakini tatu, nadhani tumeona uwanja wetu wa siasa umesimamiwa zaidi na wanaume. Kwa hiyo kwa mchakato ule tulioweza kushinda wakati wa bunge maalum la katiba, ambapo tuliwezesha kuleta ushawishi mpaka ikakubalika kwamba mwenyekiti awe mwanamume na makamu Wake awe mwanamke. Ilikuwa ni vita kubwa, nadhani mkirudi kwenye Hansard mtaona. Kwa hiyo kuanzia pale tukaanza michakato ndani ya vyama, hasa kwa kumtumia msajili wa vyama vya siasa. Ukweli tunaishukuru sana ofisi ya msajili wa vyama kwa sababu baada ya sisi kuja kuibua ile hoja na kuambia mnasema mnakaa baraza la vyama, kuna akina nani? Wanajitazama baraza zima ni wanaume watupu. Kwa hiyo kila wanapoitisha viongozi wa vyama ni wanaume watupu. Kwa hiyo ikaanza kuleta sasa, tukaanza uhamasishaji na mafunzo. Kwa hiyo kikubwa tuliweza kuleta ushawishi ndani ya ofisi ya msajili wa vyama na baraza la vyama, na ndio hapo sasa vuguvugu la kuweza kuteua wanawake kushiriki michakato ya kidemokrasia ikapatikana. Tukaanza kuona wanateuliwa wanawake kuwa wagombea wa uraisi, nafasi ya uraisi, lakini ndio tumefika hapa tulipofika. Sisi tunaweza kujisifu ni hatua kubwa ambayo tumeipata. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakisema, sisi tumeweza kuunganisha wanawake wa itikadi mbalimbali, wa vyama mbalimbali. Tunapokuja kuongelea swala zima la ushiriki wa wanawake, sisi tunaliongelea kama wanawake, tunaziacha ajenda za chama pembeni, tunasimama kama wanawake. Na hii imesaidia hata kwa asasi na azaki nyingine ambazo zinapigania usawa wa wanawake. Tumeweza kuwaeleza kwamba tunapokuwa na ajenda ya mwanamke, tuachane na ajenda shawishi za vyama. Manake sisi tuna vita yetu. Kama wakati wa bunge maalum tulisema okay, tulikuwa tunaulizwa sasa katika serikali mnataka ngapi? Tukawajibu mwenye moja atueleze mwanamke ana nafasi gani, mwenye tatu atueleze mwanamke ana nafasi gani, mwenye 12 atueleze mwanamke ana nafasi gani. Sisi mambo ya muundo wa serikali none of our business. Tunachotaka tumuone mwanamke pale. Kwa hiyo kikubwa tunachoshukuru, mimi uzuri wangu nilishiriki tangu Beijing, maandalizi yale nilikuwa organizing secretary. Kwa hiyo tulipokwenda Beijing, mimi nilikuwa na miaka 34, ndio tulikuwa among vijana. Nashukuru tulikuwa tumeongozana na Mheshimiwa Rais Samia, naye akiwa msichana. Tuko pale government delegation na NGO delegation. Lakini tumetembea kwenye bunge maalum la katiba, tukakutana naye. Yeye tukaweza kupiga debe, akawa makamu mwenyekiti, tukaweka tiki. Lakini leo hii tunahesabu miaka 30 ya Beijing na miaka 15 ya taasisi ya Ulingo, mwenzetu akiwa rais, na hapo hapo chama chake kimeshamteua kwamba atakuwa mgombea. Kwa hiyo sisi tunahesabu ni mafanikio makubwa na tunajiona kwamba tuna haki ya kuringa. Naomba sisi kama Ulingo, naomba nikueleze kazi yetu kujengea uwezo wanawake waweze kushiriki na kutoa ushawishi kwa jamii. Inapofika mtifuano wa vyama, wakapambane kutokana na itikadi za vyama vyao, pale hatuingilii. Sisi hatuingilii katika mambo ya siasa za ndani ya vyama. Sisi hapa kabla hivi tutawajengea uwezo watakaochaguliwa kuwa candidate, tutawashughulikia, lakini wanaposimama kwenye majukwaa ni wao, hatuwezi. Manake pale tukumbuke kwamba Tanzania ni demokrasia ya vyama, ni mpambano wa vyama. Sasa kama ni vyama vinapambana, tunawaacha wale wanaowakilisha vyama vyao wapambane, sisi hatuwezi kuingilia.